Wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha ameweka wazi na kuelezea namna ya Tabora United kwa kupewa jina la TRA United. Je, Tabora ndo tumekosa na TRA United itakuwa timu ina makao yake yako wapi? Kama ulikuwa unajiuliza, tumsikilize Paul Matiko Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora.
Ni kweli. Sasa press release ya TRA nafikiri kila mmoja aliona. Nafikiri imesema wamekubaliana na management ya Tabora United kukabidhi timu kwa TRA. Hiyo ndio press release yao. Labda nisome. Taarifa kwa umma, Mamlaka ya Mapato Tanzania, utambulisho wa timu ya TRA United Sport Club, Dar es Salaam tarehe 19 Septemba 2025. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kujulisha umma kuwa imekubaliana na waendeshaji wa timu ya Tabora United kumiliki timu hii ambayo sasa itajulikana kwa jina la TRA United Sports Club. Kwa hawajasema wamenunua, kwa sijui shilingi ngapi, ila wamesema wamekubaliana kuimiliki, si ndivyo? Ndio taarifa kwa umma. Kwa hiyo tunaichukua hii ambayo ni ipo hivyo. Ni kweli sijasema, lakini leo niseme kwamba ni kweli yaliyokuwa yanasemwa. Sasa timu hii ambayo ilikuwa inajulikana kama timu ya Tabora United itajulikana kama TRA United kwa maelezo ambayo TRA imeyatoa kwamba wamekubaliana na wamiliki waliokuwa wa Tabora United, sasa itamilikiwa na TRA United, ambalo ni jambo jema na sisi tunakubaliana na tumelipokea kwa mikono miwili bila tatizo. Kwa yule yeyote ambaye alikuwa anauliza jambo hilo, ni kweli kwamba sasa timu itakuwa inaitwa TRA United, na bahati nzuri itabakia hapa hapa Tabora, itakuwa makao makuu yake kwa sasa yataendelea kuwepo hapa Tabora, labda kama nyakati zingine hizo, lakini kwa sasa mashabiki, wapenzi, wapendwa waliokuwa Tabora United sasa waiunge mkono TRA United ambayo bado ni timu kutoka mkoa wa Tabora. Ndio maana tumesema na ndio maana wamesema katika press release yao kwamba wamekubaliana. Maanake yote hayo yamewekwa mezani na ndio maana makubaliano yakaafikiwa na mpaka timu hiyo ikamilikiwa na TRA na mpaka ikafikia kubadilishwa jina. Manake yote hayo waliyatebo, wanajua wapo watumishi walikuwa pale wameajiriwa, ipo mikataba hiyo ilikuwa imeingiwa, manake yote wameyasettle down, yote yamekuwa chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kimsingi ni kweli mwanzoni ilikuwa chini ya mtu binafsi, lakini sisi ilikuwa kama walezi tu, na ndio maana sometimes tulikuwa tunapata ukakasi pale jambo baya linapotokea. Lakini sasa TRA ni taasisi ya serikali, na kama ipo hapa Tabora, manake hakuna namna yoyote ya kusema kwamba serikali hatumiliki hii timu. Timu hii ni ya kwetu. Kwa hiyo tutailea na kuilinda na kuisimamia. Kwa hiyo tunaamini sasa inawezekana kipindi kile tulikuwa hatuna, tunaita Kiswahili cha sasa hivi hatuna mzigo sawa sawa. Sasa hivi tunao mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu na niwaambie sasa timu zingine kubwa zote zijiandae. Sasa hivi hatutakuwa na kikwazo ambacho tunafikiri kwamba kuna mchezaji yeyote hatuwezi kumnunua, hatuwezi kuwa naye. Tunaweza kumiliki mchezaji yeyote katika dunia hii ya sasa. Kwa uwezo huo, lakini na kwa malengo makubwa ambayo tulionayo, TRA kwanza watu wajue wawajibike kulipa kodi, lakini wajue thamani ya kulipa kodi. Timu hii itakuwa na jukumu hilo la kuhakikisha kila mwananchi anayeshabikia na kuitizama anajua umuhimu na maana ya kulipa kodi. Lakini watu watapata elimu ya ulipaji kodi kupitia timu yetu. Lakini lengo lingine ni kuwaburudisha walipa kodi wa nchi hii. Kwa hiyo si kwamba tu TRA imechukua timu alafu
Ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha akiwa anaelezea na kutoa ufafanuzi kulingana na kile ambacho wadau wengi wa soka hapa mkoani Tabora walikuwa wakijiuliza maswali mengi bila majibu kuyapata ipasavyo. Timu itakuwa hapa hapa nyumbani Tabora na bado watakuwa ni mali ya wanatabora, kwa sababu watu ambao wanalipa kodi ni wananchi. Ni wananchi ni wakina nani? Ni pamoja Na wewe na mimi hapa. Kwa hiyo ni timu bado timu yako msikilizaji ambao unasikiliza 94.1 Radio Uhai. Kwa hiyo mwambie na mwenzako kwamba timu bado ipo nyumbani na timu bado ni yenu wanasoka kutoka hapa mkoa wa Tabora. Azizi, utakuwa neno lolote au tuendelee kusonga mbele kwa hiki ambacho kimezungumziwa na mheshimiwa
Nafikiri ni
kwa dakika moja?
mashabiki wa zamani wa Tabora United wakubaliane kwa hichi ambacho kimetokea, na kitu pekee ambacho pengine wamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba timu imesalia kubaki eneo la mkoa. That means kwamba zile faida ambazo walikuwa wanazipata kipindi limesema jina la Tabora United itaendelea kupata hizo huduma kipindi jina la TRA United lipo. Lakini pia hata kwenye issue ya kupata ladha ya game kubwa za ligi itaendelea kuja hapa. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho mashabiki wanatakiwa waendelee kuikumbatia timu, na ukifuatilia uhalisia wa timu nyingi hapa duniani ni vigumu sana kuipata timu ambayo imezaliwa, yani imezaliwa kwa mkoa.
Yeah.
Maana hata juzi kuna sehemu nitaka nigusie kwamba kwa hichi ambacho kimefanyika Tabora United kupewa jina la TRA United, hii inaweza ikawa ni hamasa kubwa sana
Kwa walipaji kodi
walipa kodi hamna. Ni hamasa kubwa sana kwa chama cha mpira wa soka wa hapa Tabora ya Taarifa kuzipa nguvu sana timu ambazo zipo kwenye process ya kupanda ligi.
taarifa
Kwa mfano naizungumzia Rhino Rangers, yes.
Rhino Rangers,
Kwa uhalisia kama huu, yani ingetokea kwamba Tabora United ni timu ambayo
TR United sasa hivi, maana ukisema jina la Tabora watu wanawachanganya.
nazungumzia Tabora United ni timu ambayo ni timu ambayo nisema kwamba ni mtu kuja, yani timu ambayo ilikuja kutokea kule Kilimanjaro, Arusha. Kwa baada ya kuja hapa ikaamua ipewe jina, lakini ingetokea kwamba timu kama timu ina timu yao ya mkoa ambayo ni kama Rhino Rangers, ni vigumu sana kuibadilisha jina, kuipa jina lingine. Mtabadilisha vitu vyote, management, process, sio na nini, lakini jina itaendelea kusema. Kwa nafikiri hii hapa inaongeza hamasa kwa mkoa wa Tabora kwamba wao wanatakiwa wapigane, watafute timu yao ambayo itakayesimama kama mkoa, then itakuwa ni ngumu sana hiyo timu kubadilishwa jina.
Ya kwa mko
Hata kama itatokea kuna mwekezaji anatoka nje ya nchi anataka aipe jina, itakuwa ni ngumu sana, sababu huyo mwekezaji atamwambia hapana, kama unataka kuwekeza basi wewe wekeza vitu vingine, miundombinu, viwanja kama kawaida, wachezaji, posho, hela, lakini pia issue ya usafiri, magari, lakini jina la timu itaendelea kubaki.
Lakini usikuta majina wao yanabadilika badilika.
Hapana Kantala, hapana Kantala.
Lakini hapo hapo tukizungumzia, tukibaki hapa Tabora, ni kwamba baada tu ya mechi ya juzi ya weekend ambayo ilichezwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi majira ya saa 10 kamili za jioni, kati ya wakusanya mapato nchini TR United na Walima Zabibu kutoka pale Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa sare ya goli 2-2, ni bodi ya ligi kuu nchini Tanzania bara ikaufungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwamba hauna vigezo vinavyokidhi vile ambavyo
Ni kweli, ni kweli. Maana niliona ule uwanja nikawa natazama pichi za timu zingine ambazo nimejaribu kuzitazama kwenye huu msimu, nikawa
hivi.
nikakumbuka nilimsikiliza Clifford Mario Ndimbo, alikuwa wa TFF, alikuwa anazungumza kwenye kituo kimoja cha habari, akasema miongoni mwa kitu pekee ambacho wameimprove sana ni issue ya uwanja.
Afisa habari wa TFF,
Lakini kawa naangalia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, sikupata taswira kwenye issue ya pitch, lakini nje yani kusema kwamba kwenye muonekano timu ni muonekano wa uwanja ni mzuri sana, sababu unaona wamebadilisha, wamejaribu kuweka rangi mpya, wamepaka rangi mpya, lakini pia pale wameandika jina la Ali Hassan Mwinyi.
tatizo kupaka uwanja
Lakini kitu pekee kinachohitajika ni pichi ambayo inatumika kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu wako sahihi, lakini nafikiri ni jambo la kufikirisha sana kwa mechi moja wanafungiwa na tambua kwamba ni kusema kwamba yani ligi ndio inaanza, ni mwanzo wa msimu, na hata kama utakumbuka msimu uliopita katikati ya msimu uwanja ulifungiwa, baada ya kufungiwa ukaingia kwenye ukarabati then ukarejea.
ya mechi moja unafungiwa uwanja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa wamiliki wa uwanja wa Tabora United wajifunze kitu, yani kwa nini ni wao? Yani kwa nini ni wao? Kwa sababu ukiangalia baadhi ya viwanja sasa hivi, angalia uwanja wa Mkwakwani sasa hivi pitch yao ni nzuri green, angalia uwanja wa Mashujaa, angalia uwanja wa JKT Tanzania, KMC, Dodoma Jiji, viwanja vyao vyote pitch ni green.
Unajua Azizi hapo, unajua
Lakini Tabora United uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wameshindwa kumanage kwamba hata issue ya kumwagilia uwanja, sababu ukitazama ligi Utazama nafikiri Tabora United mechi ya mwisho wao, yes, TRA United zamani ilikuwa ni Tabora United, mechi ya mwisho wao walipiga ugenini ya kufunga ya kumaliza ligi.
hapo TRA United.
Kwa hiyo ilikuwa tangu mwezi wa 6, wa 7, wa 8, sasa hivi wa 9, ndani ya miezi mitatu watu walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo ni issue ambayo pengine inatakiwa itazamwe katika mlengo ambao ni negative. Hata kama ni issue ya fine, watu wapigwe fine, then mtu atambue kwamba alichokifanya kilikuwa hakistahili.
Unajua hapo hapo Azizi, utazungumzia wamiliki wa uwanja ambao ni serikali au tunaweza kusema Chama cha Mapinduzi pamoja na chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kikiongozwa na mhandisi Athman Kilundumya. Kwa hiyo wanajambo wanatakiwa wakae chini watengeneze kitu ambacho kinaleta manufaa. Kwa taarifa kama hii wana Tabora, hata mimi imenigusa vibaya mno kwa kile ambacho wamekionyesha, kwa sababu ni aibu kubwa. Mechi ya kwanza tu kwenye ligi mnafungiwa kwa sababu ya hichi ambacho ni kimeonyeshwa katika uwanja wa Hassan Mwinyi. Lakini tukiachana na Tabora TRA United pamoja na sakata la kufungiwa kwa uwanja.